Kilwa Kisiwani na Songo Mnara ni miji iliyo kwenye visiwa viwili vinavyokaribiana karibu na pwani ya Tanzania, takriban kilomita 300 kusini mwa jiji la Dar es Salaam. Kuanzia karne ya 10 na 11, masultani wa Kilwa walitajirika sana kutokana na udhibiti wa biashara ya dhahabu, dhahabu ambayo ilichimbwa huko Zimbabwe, mbali sana ndani, na kubebwa kwa msafara kisha kwa mashua hadi Fatimidi, Cairo, ikipitia Kilwa kuelekea huko kaskazini mwa Afrika. Kati ya karne ya 10 na 13, mji wa Kilwa ulitajwa kama miongoni mwa miji mikubwa na mashuhuri Afrika Mashariki. Kilwa Kisiwani na Songo Mnara ilikuwa miji ya kibiashara ya Waswahili na ustawi wa maisha yao ya kila siku ikitokana na mwingiliano wa kibiashara kati yao na mataifa ya Uarabuni, India na Uchina, haswa kuanzia karne ya 10. Wafanyabiashara kutoka Kilwa walibadilishana bidhaa kwa dhahabu, fedha, pembe za ndovu na manukato kutoka Uchina, Uarabuni na Uajemi, na hata kuwa na sarafu yao kuanzia mnamo karne ya 11, na sarafu hiyo kutumika kibiashara mpaka mwanzoni mwa karne ya 17. Mzunguko wa sarafu ulienea mpaka kwenye miji ya jirani, hasa mji wa Zimbabwe Kuu, yani the Great Zimbabwe, na hata mabaki ya sarafu hizi yamepatikana katika eneo lote la Kilwa na baadhi ya maeneo ya Zimbabwe, mahali ilipokuwa ngome ya Zimbabwe Kuu. Visiwa hivi vya mji wa Kilwa ni ushahidi tosha wa utamaduni wa Waswahili katika siasa, biashara, uchumi na mienendo ya kijamii kwenye mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki kutoka karne ya 10 hadi karne ya 19. Rasilimali za baharini zilikuwa nyingi na zilitumika kwa chakula, zikisaidiwa na rasilimali zitokanazo na ardhi, ingawa si kwa kiwango kikubwa, maana udongo wa juu wa Kilwa kwa asilimia kubwa haukuwa na rutuba ya kutosha kustawisha kila aina ya mazao kama kwenye miji na ngome nyingine za Afrika kama Buganda, Unyamwezi na nyingine nyingi. Hivyo vyanzo vya chakula kwenye ardhi vilitoka maeneo ya nyanda za juu za Kilwa. Hata hivyo, udongo wa eneo la Kilwa ulifaa sana kwa kilimo cha pamba na kupatikana kwa spindle wheels, mashine ya pamba ya karne ya 12, kunathibitisha kwamba pamba ilitumiwa na kusindikwa huko Kilwa. Moja kati ya alama kubwa katika mji wa Kilwa ni msikiti mkuu wa Kilwa. Yawezekana ujenzi wake ulianza mwanzoni au katikati mwa karne ya 10, lakini hatua kuu mbili za ujenzi ni za karne ya 12 na karne ya 13 mtawaliwa. Ni mojawapo ya msikiti ya kwanza iliyosalia katika pwani ya Uswahilini. Ujenzi wa ukumbi mdogo wa maombi wa kaskazini mwa msikiti ulianza awamu ya kwanza ya ujenzi. Ilikuwa na jumla ya ghuba 16 zilizoungwa kwa mkono na nguzo 9 ambazo hapo awali zilisanifiwa na kuchongwa kwa matumbawe, lakini baadaye zikabadilishwa na kusanifiwa kwa mbao. Wataalamu wa historia na sayansi ya historia wanasema ulikuwa mmoja wa misikiti ya kwanza katika eneo hilo kujengwa bila ua au bila uzio. Mwanzoni mwa karne ya 14, Sultan Al-Hassan Ibn Sulaiman, ambaye pia alijenga kasri ya Husuni Kubwa, aliongeza upanuzi wa kusini mwa msikiti huo ambao ulijumuisha kuba aina ya paa ambalo huwa na umbo kama la yai, wazungu huita dome, ambayo pia imeelezwa na Ibn Battuta katika machapisho yake baada ya kutembelea Kilwa mwaka 1331. Kasri la Husuni Kubwa ni miongoni mwa majengo mashuhuri huko Kilwa. Sehemu kubwa ya jumba hilo ilijengwa katika karne ya 14 na Sultan Al-Hassan Ibn Sulaiman, ambaye pia alijenga upanuzi wa msikiti mkuu wa Kilwa. Husuni Kubwa ama kasri kubwa lililokuwa nje kidogo ya mji lilikuwa jumba la kifalme la sultani wa karne ya 14, likiundwa na majukwaa kwenye lango la bandari yaliyotengenezwa kwa vitalu vya miamba na matumbawe yenye urefu wa takriban mita 1. Maeneo mengine kama barabara kuu zilijengwa kwa mwamba, ingawa kwa kawaida mwamba huo ulitumiwa kama msingi. Mawe ya matumbawe yalitumiwa kujenga njia kuu, huku mchanga na chokaa zikitumika kuunganisha nguzo kwa pamoja. Jumba hili la kifahari lilijumuisha mahakama iliyotumiwa hasa wakati wa biashara, eneo la makazi lenye vyumba zaidi ya 100 na ngazi pana iliyoelekea ufukweni karibu na msikiti. Kasri hili pia lilijumuisha ukumbi mkubwa ambao inasadikika ulitumika kama mapokezi pamoja na bwawa la kuogelea lenye umbo la pembe tatu, lakini kwa sababu zisizojulikana, jumba hilo la kifahari lilikaliwa kwa muda mfupi tu na kutelekezwa kabla ya kukamilika kwake. Eneo jingine maarufu ni ngome ya gereza, ama kwa Kiingereza wanasema the Gereza Fort, pia inaitwa ngome ya Waarabu, iliyopatikana kati ya kasri la Makutani na msikiti mkuu. Kuna baadhi ya ushahidi kwamba muundo asilia wa usanifu wake ulikuwa wa Kireno, ilhali muundo wa sasa wa ngome hiyo ni unafanana na ngome za kawaida za Omani. Wanahistoria wanadai kuwa matumizi ya ngome hii ilikuwa kushikilia na kutunza watumwa wa Oman mwishoni mwa karne ya 18 hadi mwishoni mwa karne ya 19 baada ya kuporomoka kwa ustaarabu wa Uswahili baada ya kuwasili kwa Wareno mwishoni mwa karne ya 16.
Kilwa Kisiwani na Songo Mnara hutoa ushahidi wa kipekee wa kisanifu, kiakiolojia na maandishi kuhusu ukuaji wa utamaduni na biashara ya Waswahili katika mwambao wa Afrika Mashariki kuanzia karne ya 9 hadi karne ya 19 na kutoa ufahamu muhimu kuhusu mienendo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa kote katika eneo hili. Maeneo haya yanatajwa kama maeneo adimu na yenye kutunza historia ya Waswahili wa Afrika Mashariki na hasa pwani ya Tanzania. Kilwa na Songo Mnara pia yamekuwa maeneo yenye kuchochea utalii wa ndani na wa nje kwa taifa la Tanzania.